Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimepatia eh? Ndugu Mufti wa shehe wetu wa kata ya Kitunda, katibu wa mbunge na waziri wa ardhi, mwenyekiti jirani, mheshimiwa mwenzangu Mama Semeni Mtoka, karibu sana Kitunda. Nashukuru sana kwa nafasi, itifaki imezingatiwa. Nilikuwa sijajiandaa kuongea, lakini kiprotoko, unapojiwa na mgeni basi unamkaribisha hata kama ulikuwa hujajiandaa, si ndio? Ndugu zangu Waislamu, nilipokea ujumbe wa ujio wa wawakilishi wa mbunge wetu Jerry Silaa, wanakuja kwenye kata hii, lakini hususani kwa ajili ya kuja kutoa ile ahadi ambayo aliahidi wakati tunatafuta nafasi za udiwani, ubunge na urais. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha mema, aendelee kumpa hekima na busara ili aweze kutimiza yale ambayo aliwaahidi Watanzania. Na mimi nasimama hapa kwa niaba ya Watanzania wanakaa kata ya Kitunda kumshukuru mbunge wetu na waziri wa ardhi kwa kitendo alichokifanya cha kutimiza ahadi kwa ndugu zetu Waislamu. Naamini kile alichokitoa kitasaidia, ingawa kitaenda kumaliza tatizo. Mimi kama diwani, Mufti umenichomekea, lakini ni ndugu yenu. Kile ninachokipata tunashiriki pamoja, lakini pia chakula ambacho tutakipata kimetoka kwa diwani wenu, lakini pia jambo la kuhakikisha kwamba eneo watoto wetu wanapata elimu ya hera hata ya duniani, basi mimi kama kiongozi nina wajibu wa kuhakikisha kwamba na mimi nachangia. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii, lakini Mwenyezi Mungu anisimamie ili niweze kutimiza kwamba naona kuna madirisha matatu kama sikosei, ni manne, madirisha ni manne, na approximation ya dirisha moja standard, dirisha moja ni kama shilingi 300,000, au nimekosea? 300,000 eh?
Sawa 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 sawa.
Basi mimi diwani wenu nitahakikisha kwamba ninatoa hata angalau dirisha moja. Dirisha moja thamani yake ni shilingi 300,000. Mwaipokea mama zangu eh? Ehe, lakini shehe, inawezekana asipate nafasi kwa sababu tuna mambo ni mengi sana. Shehe, naweza asipate tena nafasi ya kuongea, lakini shehe, mimi ni mwenzenu, niko tayari kushirikiana na nyinyi kwa chochote kile. Sijui mnanielewa nayosema nyinyi mwenzenu, mimi ni mwenzenu eh? Nawashukuruni sana. Kwa hiyo mkipokee shehe, naomba niseme kama utaniruhusu.
Sema.
Nilipata taarifa ya kwamba kutakuwa na maulidi mfungo sita eh? Ni mfungo sita?
Ndio hii leo usiku inaingia.
Aha, mfungo sita. Lakini nikasema hapana, kwenye mfungo sita watu wanakuwa wamefunga, lakini kuna kufungulia, si ndio? Kuna kufungua eh? Kuna kufungua. Basi na mimi nikaona nilete kilo 100 ya mchele. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Asalamu alaykum.